Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini pia kwa kulike na kushare taarifa hii unayoipitia kwa muda huu kupitia mitandao ama magrupu mengine ya kijamii, na vile vile kwa kukomenti. Na leo ninakuletea taarifa kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Songea, ambapo Askofu Mkuu Damiani Dennis Dallu Agosti 24 mwaka 2024 alimbariki Abate Emmanuel Mlwilo OSB kuwa abate wa abasia ya Peramiho iliyoko Jimbo Kuu la Songea, Tanzania. Tukio hili linavunja upweke na ukimya wa abasia ya Peramiho kukaa kwa kipindi kirefu bila ya kuwa na abate. Sasa abasia ya Peramiho ina baba, mwalimu na kiongozi wa jumuiya hii ya wamonaki wanaojisadaka kuishi nadhiri ya ufukara, useja na utii kamili kadiri ya sheria na kanuni za Mtakatifu Benedikto. Itakumbukwa kwamba Abate Emmanuel Mlwilo abasia ya Peramiho Jimbo Kuu la Songea ni anafuatia kutoka kwa mfululizo wa vipindi vya uongozi abasia ya Peramiho kuanzia mwaka 1934 hadi mwaka 2024, ambapo Abate Askofu Gallus Steiger OSB alihudumu kuanzia mwaka 1934 hadi mwaka 1953. Akafuatia na Abate Askofu Aberhadi Spies OSB mwaka 1953 hadi mwaka 1976. Akafuatia Abate Lambert Doyle OSB mwaka 1976 hadi mwaka 2006. Abate Anastasius Rweiza OSB alihudumu kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2017. Priori Silvanus Kesi OSB alifanya utume wake kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2020. Akafuatiwa na Abate Laurent Mkinga OSB kwa mwaka 2020 na baadaye Priori Melchior Kayombo OSB mwaka 2020 hadi mwaka 2024 na sasa Abate Emmanuel Mlwilo OSB mwaka 2024. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, niendelee kukaribisha kuendelea kufuatilia taarifa hii ama habari hii njema ya kuhusiana na Abate. Naam, ni kukumbushe pia umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu wa Jimbo Kuu la Songea, ambaye pia ni mwenyekiti wa Tume ya Uinjilishaji Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Agosti 24 mwaka 2024 alimbariki na kumsimika Abate Emmanuel Mlwilo OSB kuwa abate wa abasia ya Peramiho iliyoko Jimbo Kuu la Songea, Tanzania. Tukio hili linavunja upweke wa abasia ya Peramiho kukaa kwa kipindi kirefu bila ya kuwa na abate. Sasa abasia ya Peramiho ina baba, mwalimu na kiongozi wa jumuiya hii ya wamonaki wanaojisadaka kuishi na adhiri ya ufukara, useja na utii kamili kadiri ya sheria na kanuni za Mtakatifu Benedikto Abate. Abate Emmanuel Mlwilo OSB alizaliwa Januari 21 mwaka 1970 Manga mkoani Njombe. Baada ya malezi na majiundo yake ya maisha ya kitawa, Agosti 8 mwaka 2007 akaweka nadhiri za daima mikononi mwa Abate Lambert Doyle OSB. Disemba 10 mwaka 2007 akapewa daraja ya ushemasi Na hayati Askofu Emmanuel Mapunda wa Jimbo Katoliki la Mbinga, na hatimaye Juni 19 mwaka 2008 akapewa daraja takatifu ya upadre mikononi mwa hayati Askofu Alfred Maluma wa Jimbo Katoliki Mbinga. Katika maisha na utume wake kama padre kati ya mwaka 2008 hadi mwaka 2012 alikuwa ni baba wa maisha ya kiroho katika hospitali ya Mtakatifu Joseph Peramiho na paroko msaidizi wa parokia ya Peramiho Jimbo Kuu la Songea. Kati ya mwaka 2012 hadi mwaka 2018 aliteuliwa kuwa ni paroko wa parokia ya Uwemba Jimbo Katoliki la Njombe, na Juni 3 mwaka 2024 watawa wa Abasia ya Peramiho wakamchagua kuwa abate wa sita na hatimaye kubarikiwa na kusimikwa rasmi Agosti 24 mwaka 2024. Hii ni abasia yenye watawa wanadhiri za daima 26 na kati yao kuna mapadre watano, watawa wanadhiri za muda wapo 20, wanovisi ni 9 na wapostulanti 11. Katika ibada ya kumbariki Abate Emmanuel Mwilo OSB Songea, Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu wa Jimbo Kuu la Songea alikazia umuhimu wa thawabu ya mtu kutafuta hekima ili kuweza kukua kiroho na hatimaye kumfahamu Mwenyezi Mungu vizuri zaidi. Hekima iwe ni ridhaa ya kuelewa mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu ili kutafuta na kuambata ukweli na haki. Amehimiza umoja, ushirika na utume katika mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili, kama ilivyokuwa kwa wamisionari waliojisadaka kutangaza na kushuhudia tunu msingi za kiinjili kusini mwa Tanzania. Watawa watambue nguvu na karama za Roho Mtakatifu katika maisha na utume wao, tayari kutangaza na kushuhudia imani inayomwilishwa katika uhalisia wa maisha, kielezo cha sala na kazi, ora et labora, kauli mbiu ya Wabenediktini. Karama na nguvu ya Roho Mtakatifu ni chemichemi ya maisha mapya. Ili kuwapata viongozi wa shirika, tendo hili lilitanguliwa na ibada ya kufunga, kusali, toba na uongofu wa ndani. Hii ni changamoto kwa watawa wote kushirikiana kikamilifu na makanisa mahalia katika maisha na utume wao kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Askofu Mkuu Dallu ameonya kuhusu mashindano yasiyokuwa na tija wala mashiko miongoni mwa watawa, kwani hii ni dhambi ya kuacha kutenda lile linalopasika kutendwa. Kumbe umoja, ushirika na mshikamano wa watawa wa kanisa zima ni muhimu sana kama sehemu ya mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Hii ni huduma katika sekta ya elimu, afya, ustawi wa maendeleo ya watu wa Mungu katika ujumla wao. Amewataka watawa, wakleri na waamini walei kutumia vyema madaraka yao na kama wasithubutu kuchukua nafasi ya Mungu. Madaraka waliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu wayatumie kwa unyenyekevu kama zawadi kwa ajili ya huduma kwa watu wa Mungu, na kwamba madaraka yanapata chimbuko lake kutoka katika ridhaa ya watu na katiba husika. Watu wa Mungu wasiendekeze rushwa, kwani itawagharimu sana. Ikumbukwe kwamba upigaji kura ni tendo la uchaji linalofumbatwa katika kufuata dhamiri nyofu ili hatimaye aliyechaguliwa aweze kukabidhiwa kwa Mungu kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Watu wasipige kura kinyume na dhamiri zao nyofu. Kazi za kimisionari zinazotekelezwa katika sekta ya elimu, afya, ustawi wa jamii na maendeleo ya wengi ni sehemu ya utekelezaji wa dhamana ya uinjilishaji na wala si chanzo cha mapato, na hivyo hakuna sababu za msingi kulipizwa kodi. Na wamisionari kutoka nje ya nchi si wawekezaji wanaohitaji vibali vya kufanyia kazi. Kumbe wamisionari wametakiwa kutekeleza dhamana na wajibu wao kwa kuzingatia maisha ya sala, adili, matakatifu na utume unaosimikwa katika imani, matumaini na mapendo. Hivi ndivyo Askofu Mkuu Damiani Dennis Dallu wa Jimbo Kuu la Songea, ambaye pia ni mwenyekiti wa Tume ya Uinjilishaji Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, alivyohitimisha mahubiri yake katika maadhimisho ya kumbariki na kumsimika Abate Emmanuel Mlwilo OSB wa Abasia ya Peramiho iliyoko Jimbo Kuu Katoliki la Songea, Tanzania. Itakumbukwa kwamba Abasia ya Peramiho ni nyumba ya watawa wa kiume wa shirika la Wabenediktini Wamisionari wa Mtakatifu Otilia kutoka nchini Ujerumani lililoanzishwa kunako mwaka 1884 na Padre Andreas Amreini kwa ruhusa ya Papa Pius wa 13 kama nyumba ya kuandaa wamisionari wa Kijerumani ili kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Novemba 13 mwaka 1887, Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu Propaganda Fide liliunda Zanzibari ya Kusini kuwa eneo la utume Prefectura Apostolica na kulikabidhi shirika la watawa wa Mtakatifu Benedikto. Kikundi cha kwanza cha watawa hawa kilifika Pugu, Dar es Salaam mwaka 1888 na kuanzisha monasteri, na mwaka 1889 wakati wa vita vya Bushiri, monasteri hii iliharibiwa na baadhi ya watawa waliuawa na wengine walirudi Ulaya na kurejea tena Dar es Salaam pale ambapo leo panaitwa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu. Safari ya Peramiho. Padre Maurusi Altman, msimamizi wa kitume, alifanya safari ya kwanza kuja kusini mwa Tanganyika kutafuta eneo la kuanzisha utume. Alivutiwa sana na Wangoni pamoja na mazingira yao. Kunako mwaka 1897 alimteua Padre Kasiani Spisi na wenzake kuja maeneo ya Ungoni ili kuanzisha utume wa mwaka, na mwaka 1898 Padre Kasiani Spisi na wenzake waliadhimisha misa ya kwanza katika kilima cha Chiperamiho na ndipo walipofungua rasmi utume wao huku Peramiho. Wamisionari hawa wakiwa wa Peramiho walijikita katika uinjilishaji wa kina uliogusa mahitaji ya mtu mzima katika elimu, afya, kilimo na ufundi, na hivi walifungua vituo vingine kama vile Kigonsera, Litembo na Litui. Lakini vita ya Majimaji kati ya mwaka 1905 hadi mwaka 1907 ilipelekea kuharibiwa kwa utume wa shirika huko Peramiho na hivyo kupelekea vifo vya baadhi ya wamisionari akiwemo Askofu Kasiani Spisi huko Mikuyumbu, na watawa wakalazimika kuhama Peramiho kwenda Kigonsera kwa ajili ya usalama wao. Baada ya vita hii wamisionari walirudi na kuanza upya, shughuli zilifanyika vizuri zaidi hadi mwaka 1916 wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia, ambapo wamisionari kutoka Ujerumani wote walifukuzwa kutoka Tanganyika na eneo lao la utume likageuzwa kuwa ni hospitali ya kijeshi. Baada ya muda, Wabenediktini kutoka nchini Uswisi waliruhusiwa kuja Tanganyika na kuendeleza shughuli za kimisionari Peramiho, na mwaka 1926 Wabenediktini wa Jerumani waliruhusiwa tena kufika Peramiho na kuendeleza kazi ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Shughuli za kimisionari ziliendelea vizuri mpaka Disemba 31 ambapo Peramiho ikawa abasia na jimbo la Peramiho, Abatia Nullius of Peramiho, ambalo mipaka yake sasa ni jimbo kuu la Songea, jimbo la Njombe na jimbo la Mbinga, na Abate Garusi Steiger akawa abate na askofu wa kwanza. Pamoja na athari za vita kuu ya pili ya dunia mwaka 1939 hadi mwaka 1945, shughuli za uinjilishaji wa kina ziliendelea na hivyo misionari waliweza kujenga kanisa kubwa la Abasia kati ya mwaka 1942 hadi mwaka 1948 sanjari na kuanzisha seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho kunako mwaka 1940. Februari 16, Abatia Nullius ya Peramiho ilimegwa na kuunda jimbo la Njombe, na Februari 2, 1969 Abatia Nullius ya Peramiho ilipandishwa hadhi na kuwa jimbo la Songea. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kusafiri nami katika habari hii njema, na nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe ama kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Lakini vile vile kongore sana kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii, na pia maua yako mengi sana kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii unayoifuatilia na kuitazama muda huu. Mimi sina la ziada, asante, bye bye.